Tumekuwa ni vinara kuweza kukupa makala mbalimbali, vitu vya ajabu, historia mbalimbali, vitu ambavyo pia haujawahi kuvifahamu. Mimi nadhani sehemu pekee ambapo unaweza ukapata vitu sahihi ni hapa. Kwa ambao tayari wamesubscribe wanafahamu nini maana halisi ya Bongo Star Media. Karibu sana. Kama leo ni mara yako ya kwanza unakutana nasi, tunaendelea katika mfululizo wa historia ya vitu mbalimbali ambavyo vipo, vimewahi kutokea na vinaendelea kuwepo katika historia ya ulimwengu na dunia ya leo. Sasa siku ya leo, wacha tufungue ukurasa wa pili katika dunia, tujadili kidogo tu kuhusu executive protection. Ngoja nikukumbushe, kama umewahi kuwa makini katika misafara mbalimbali ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. JPM, rest in peace our father, lakini pia Mama Samia Suluhu Hassan, Ndayishimiye wa huko Burundi na Mnangagwa wa huko Zimbabwe. Kila rais atakapokuwa katika ziara zake, mara nyingi kunakuwa kuna wale watu ambao ni mabodyguard ama walinzi ambao wanamzunguka rais muda wote. Sasa ukitizama vizuri, ni lazima kuna afisa mmoja ama wawili wamebeba begi la mgongoni. Umewahi kujiuliza hilo begi lina dhumuni gani ama hilo begi lina tafsiri gani? Nilipita kijiwe Nongwa nikakutana na mashikaji wakasema, we ufahamu tu lile begi ambalo wale jamaa walinzi wa Magufuli ambalo huwa wanalibeba mara nyingi linakuwa lina hela, zile hela ambazo Rais Magufuli alikuwa anagawa kwa wale jamaa wasiojiweza ama kwa maskini, walikuwa wanatoa hela kwenye hizo begi. Nikasema nyie, haya maisha bana, hebu fanya tafiti ufahamu vitu vingi sana. Kama ni mvivu wa kufanya tafiti, wewe njoo YouTube andika Bongo Star Media, utapata historia mbalimbali na vitu usivyovifahamu. Sisi jukumu letu ni kuweza kukufungulia upande wa pili wa dunia na ufahamu huko kuna nini. Ambapo picha unayoitizama, JPM alikuwa katika mkoa wa Chato na hapo alikuwa anakwenda kwenye kibanda cha simu kusajili laini yake kwa alama za vidole. Kwa hiyo hakuwa kwenye ziara au anakwenda kikaoni. Sasa hilo begi ni la nini? Lazima utajiuliza. Na ukiangalia vizuri katika picha mbalimbali za Rais JPM utaona hawa jamaa mara nyingi walikuwa wanabeba begi. Utajiuliza, hivi ina maana hili begi ni la nini? Au ni kweli wanaweka mapesa? Na si yeye pekee, siku kibahatika kuwa katika sehemu ambayo Rais Samia Suluhu Hassan yupo, tazama kwa makini sana wale walinzi wake, hasa ile first ring ama ule mzunguko wa kwanza, wale walinzi wenye suti nyeusi ambao wanamzunguka rais, utaona hivyo hivyo pia kuna mmoja ama wawili watakuwa na mabegi ya design hii wameyabeba katika mikono yao. Lakini pia kama ulifuatilia katika siku za hivi karibuni, Rais Samia Suluhu Hassan alipokwenda ziarani nchini Burundi, kwenye ile saiko yake ya kwanza ya walinzi, idara ya ujasusi ya Burundi ambao walikuwa wanawalinda Rais Samia Suluhu pamoja na Ndayishimiye rais wao, kwenye hasa ile first ring kulikuwa na walinzi kadhaa ambao nao wana mabegi ya design hii. Na mfano mwingine ni Rais Emmerson Mnangagwa, ambapo mara zote akionekana maeneo ya umma lazima baadhi ya walinzi wake pia wawe na mabegi ya design hii. Kwa mfano, tizama hapa kwa makini, chini ya gari yake ikiwa imezingirwa na walinzi, kuna maafisa kadhaa wana mabegi ya design hiyo pia. Naweza nikakupa mifano mingine mingi sana kuhusu walinzi na maraisi ambao wanalindwa kwa staili kama hii, kama vile Paul Kagame, Edgar Lungu, Philip Nyusi, bila kumsahau mwana wetu Cyril Ramaphosa. Wapo wengine wengi sana ambao wote pia walinzi wao kwenye first ring ama mzunguko wa kwanza lazima kuna maafisa ambao wanabeba begi la namna hii. Kwa hiyo wacha nirejee swali langu. Je, hili begi lina tafsiri gani? Je, hili begi huwa kinabebwa kitu gani? Sasa kuna kipindi ambacho pia niliwahi kuona katika mitandao ya kijamii hasa Twitter, watu wengi walikuwa wakijadili kuhusu haya mabegi kipindi cha JPM. Na katika mijadala ile kulikuwa na majibu matatu ambayo watu ndio walikuwa wakijadili sana, na majibu yayo matatu yalikuwa yote sio sahihi. Na katika mijadala ile kulikuwa na majibu matatu ambayo watu walikuwa wakijadili na wakaweza kuyapata hayo majibu. Kuna watu walisema mabegi yale ni mabegi ya kawaida tu, walinzi wanabeba, wanambebea mzee dokumenti zake, yani personal document.
na personal effect za rais kama vile saa, notebook, peni na vingine vingi. Jawabu la pili, kuna watu walikuwa wanasema kwamba begi hili ndani yake lina vifaa vya huduma ya kwanza. Yaani endapokuwa rais atapata matatizo, basi begi hilo linakuwa lina vifaa ambavyo vitamsaidia daktari atakayeweza kutumia kutoa huduma ya kwanza kwa dharura kama ikitokea rais ameweza kujeruhiwa. Jawabu la tatu, kuna watu walisema kwamba begi hili lina silaha ndani yake. Sasa majibu yote haya matatu hayako sahihi. Hizi sio dhima za begi hizi ambazo mara nyingi huwa unaziona katika msafara wa maafisa wa ulinzi wa rais, hasa ile first ring ama mzunguko wa kwanza unaomzunguka rais. Sasa kabla sijaweza kuingia in deep na kuweza kulizungumzia begi hili hasa huwa lina kazi gani, kwanza tuangalie kwa nini majibu haya matatu sio sahihi na hayana ukweli. Tuanze na jibu la kwanza kwamba begi hili lina personal effect za rais. Si sahihi kwa sababu kiprotocol personal effect za rais zinabebwa na mpambe wake, yani ADC. Ndio maana ukitizama utaona kwamba mpambe wa rais ana begi la mkononi na baadhi ya maafisa wa ulinzi nao wana mabegi ya mkononi. Bana we, hili begi linabebwa na ADC ndilo lenye vitu binafsi vya rais, wakati mabegi mengine ya maafisa wa ulinzi yana shughuli nyingine kabisa ambayo hapa ndipo tutapambana nayo. Jawabu la pili kwamba mabegi haya ya maafisa wa ulinzi wa rais yana vifaa vya huduma ya kwanza nalo sio sahihi, kwa sababu mahala popote rais anapokwenda lazima ana daktari wake pamoja na ambulance, ambapo hii ambulance inakuwa equipped na vifaa vyote muhimu, yani inakuwa ina vifaa vyote muhimu kwa ajili ya matibabu ya dharura. Mpaka akiba ya damu ya blood group la rais lazima iwepo. Ambulance hii inakuwa na vifaa kwa ajili ya kuweza kumsaidia daktari wake kuweza hata kumfanyia upasuaji mdogo wa dharura ikihitajika kumfanyia hivyo. Kwa hiyo vifaa tiba vinabebwa kwenye ambulance na sio zile begi. Bana we, inatosha katika majibu hayo. Sasa kuna mara chache sana, nasisitiza tena mara chache sana, kwenye hii first ring ya ulinzi wa rais, afisa mmojawapo anatakiwa kubeba first aid kit. Kwa mfano, kwa mujibu wa taarifa ambayo serikali ilitoa, walisema kwamba mpendwa wetu JPM alikuwa akiugua maradhi ya moyo kwa muda mrefu sana. Sasa kuna kitu sijui wangapi wali notice. Katika miezi 6 ya mwisho ya maisha ya JPM kuanzia Agasti 2020 mpaka Februari 2021, kwenye first ring ya ulinzi wake kulikuwa na lazima kuwe na afisa amebeba kibriefcase kidogo kama kiboksi hivi ama kula, ambapo ukitizama picha hii utaona mmoja kati ya maafisa wamebeba kiboksi hicho, ambapo kulikuwa kuna maafisa ambao walikuwa wanabeba yale mabegi meusi kama kawaida, lakini pia kulikuwa na afisa mmoja ambaye muda wote yuko kando ya rais akiwa na hiki kiji briefcase. Na hii tafsiri yake ni kwamba kwenye kipindi hiki hali ya maradhi ya mpendwa wetu ilikuwa mbaya, na hivyo daktari wake akaelekeza lazima muda wote kuwa na kifaa cha dharura ya tiba ya pembeni kama ikitokea hali yake imebadilika ghafla. Kwa hiyo kiji briefcase hiki kina vifaa mahususi kabisa kwa ajili ya matibabu ya dharura ya maradhi ya moyo ambayo yalikuwa yanamsumbua sana mpendwa wetu kipindi kile. Tunakumbushana machungu, lakini tunatarajia kuweza kujifunza moja kati ya kitu kizuri ambacho hata wewe utawafundisha kizazi chako, kizazi chako na kizazi chake. Bana we, hebu subscribe hapo chini ili kuwa mtu wa kwanza kupata histori zetu nzuri kama hizi. Mimi naamini utapata mafunzo tosha na utaenjoy sana. Histori haujawahi kuisikia sehemu yoyote ile, lakini siku ya leo Bongo Star Media we give you for free. Bana we, dunia ina mambo mengi. Sasa ndio maana sasa hivi uone mlinzi yoyote yule kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan akiwa na kijibriefcase cha namna ile, lakini bado wangali kuna walinzi wenye yale mabegi meusi kama kawaida. Jawabu la tatu kwamba begi hizi zina silaha si sahihi kwa sababu kadhaa. Nikurudishe nyuma kidogo, kuna siku hao walinzi wote waliweza kuonekana wamevaa kaunda suti, wote wana side alarm kiunoni na wengine kiunoni pamoja na katika miguu yao. Na mbili, pengine wengi hawajui hili kwamba kwa mfano likitokea shambulio la ghafla kwa rais, hii first ring ya ulinzi wa rais kwa protocol za executive protection wao Hawatakiwi kujibu mapigo, bali kazi yao ni kumwondoa principal ama rais kwenye eneo la hatari na kumpeleka eneo ambalo ni salama. Na hawa uniformed officer tunaowaitaga makirikiri, hawa wao wanatumika kama kati, ambapo kirefu chake ni Counter Assault Team. Hawa ndio wana wajibu wa mashambulizi mpaka either wa neutralize ama waweze kuwafanya watu wamesalenda. Sasa ni lazima rais afike mahala salama, wao wakiwa wanatoa huduma ya kwanza ya kuweza kuwashambulia maadui. Lakini pia katika msafara kuna gari ambalo mara nyingi kunakuwa kuna vifaa vya kuweza kuhifadhia akiba ya ammunition ama mabomu ya kuweza kurusha, bila kusahau ballistic shades, bila kusahau pia gas mask kwa ajili endapokuwa kutakuwa kuna gas ama kutakuwa kuna hali ya mchafuko, iweze kumsaidia rais aweze kuzivaa maski hizo na kumfanya aweze kupata hewa safi na sio hewa ya ukaa. Kwa hiyo zile begi nyeusi ambazo huwa zinabebwa na walinzi wa rais sio kwa ajili ya kuweza kuhifadhia silaha. Kuna hamu ya kujua begi hizi zina nini ndani yake na zina kazi gani. Sijui tuendelee kesho. Watu kama mmechoka hivi. Anyway, sasa tuingie moja kwa moja kuzitizama begi hizi zinazobebwa na walinzi wa rais zinaitwaje, kazi yake kubwa ni nini? Je, ndani yake kuna nini? Hilo ndilo swali ambalo hata wewe unajiuliza sana. Sasa begi hizi kiuhalisia jina lake maalum zinaitwa Portable Bulletproof Shade na zinatumika kuzuia risasi kama ikitokea shambulio lolote lile. Begi hizi zinakunjuliwa, zinafikia urefu mpaka wa mita 2 hivi. Wanazikunjua kisha wanamzunguka rais. Hizi begi zimeundwa kwa aina maalum ya fiber zinazoitwa Spectra au kwa jina lingine wanaita UHMWPE, yani Ultra High Molecular Weight Polyethylene. Aina hii ya fiber ina impact strength ya juu kabisa na ndio sababu ina uwezo wa kuweza kuzuia risasi. Nitoe mfano halisi, wiki 2 zilizoweza kupita, helikopta iliyombeba rais wa Colombia Ivan Duque ilishambuliwa kwa risasi ikiwa hewani na kulazimika kuweza kutua kwa dharura. Helikopta ilipotua, kama ulinotice, utaona walinzi wake walibeba mabegi mikononi wakiyakunjua yale mabegi na kisha kuyavaa mgongoni. Tizama picha hiyo utajua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Na huu ni moja kati ya mifano adhimu ya Portable Bulletproof Shed ikiwa inatumika kuweza kumlinda rais na kuweza kutumika katika kuweza kuzuia risasi ambazo zitaweza kupigwa. Kwa hiyo ukimwona rais yuko eneo la umma na walinzi ambao wanamzunguka, baadhi yao wana mabegi mkononi, basi ujue sio dokumenti zile ambazo tunaamini anakuwa amebeba. Ile ni sehemu ya mkakati wa dharura wa extraction. Kama ikitokea rais anashambuliwa, basi hawa jamaa wanahusika vilivyo kuweza kuokoa uhai wake na kuweza kumfanya rais asiweze kudhurika. Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao umewahi kutizama vibegi hivi ukajiuliza maswali mengi sana kuhusu mabegi haya, my brother, my sister, hebu niambie katika komenti hapo, wewe ulikuwa unadhani vibegi hivi vina kazi gani? Au ni wale wale wanangu wa Mbeya, wanangu wa Iringa, wanangu wa Dodoma na Arusha, bila kuwasahau wa Kenya ambao wanaamini vile vibegi vinakuwa vina pesa. Bana we, mimi nimefurahi sana siku ya leo, wewe umeungana nami na tumekuwa familia moja. Naamini hautosahau kusubscribe hapa chini, sehemu yenye alama nyekundu imeandikwa subscribe, ibonyeze tu, kisha bonyeza alama ya kengele kama bado haujawahi kusubscribe kwa chaneli yetu nzuri ya Bongo Star Media, home of news, home of makala, home of entertainment. Mimi jina langu naitwa Bongo Star.